Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh. Tupo katika sala na nguzo zake, na leo itakuwa sehemu ya pili ya nguzo ya saba ya sijida. Na leo tutazungumza kuhusu lafz as-sujud, tamshi ya sijida. Ni tamshi gani ambalo linaruhusiwa kulitamka wakati unapo kuwepo katika sijida? Ndugu zangu Waislamu, bila shaka as-sujud ni katika fardhi, bali ni katika nguzo za ibada tukufu ya sala. Na tamshi lililothibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni subhana subhana rabbiyal a'la, ametukuka mlezi wangu aliyokuwa mkuu na mtukufu. Na ni sunna wajiba kwa kauli yenye kutegemewa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema, ij'aluha fi sujudikum, ifanyeni au iwekeni au isomeni katika sijida zenu. Na hii ni baada tu kuteremka aya sabbih isma rabbikal a'la, litukuze jina la mlezi wako aliyo mtukufu. Kwa hivyo subhana rabbiyal a'la imetoka katika aya hii. Kwa hivyo kusema subhana rabbiyal a'la umemtukuza Mola wako. Na inawezekana bali nasihi kwa mwenye kusali sala ya sunna, sio fardhi, kama vile kisimamo cha usiku, wakati wa anapokuwa katika sijida amuombe Mwenyezi Mungu katika sijida yake. Na hii kama tulivyosema ni makhsusun bin nawafil duna alfaraid, kuleta hizo dua za kumwomba Allah baada ya kuleta subhana rabbil ala ni maalumu kwa sala ya fardh, kwa sala ya sunna tu. Lakini katika sala ya fardhi utatosheka na tasbihi tuliyoitaja subhana rabbiyal a'la. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hizo dua ambazo zinasihi alikuwa akisoma dua wakati wa kisimamo chake cha usiku, a'udhu bi'afwika min iqabika wa biridhaka min sakhtika. Unaweza ukisoma dua hii, najilinda kwa msamaha wako kutokana na adhabu yako ilikuwa kali, na najilinda kupata ridhaa yako kutokana na machukizo yako. Na vile vile mwenye kusali anaweza akairejea tasbihi yake katika hali kwa kuirejea mara tatu, subhana rabbil ala mara tatu katika hali ya witri, au mara tano au mara saba au zaidi ya hapo, kama tulivyotangulia katika swala zima la kurukuu. Na ikiwa ni imam, hapasi kwa imam al-italatu ala nnas, kuwarefusha watu, waliyaj'al dhalika lisalati nafsihi. Vizuri ikiwa ni katika sala ya sunna, atakarefusha dua au chochote, basi awe anasali peke yake. Na uchache wa tasbihi ni kama vile rukuu mara tatu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hiyo ndiyo sijida na matamshi yake na ahkamu zake za matamshi ya tasbihi hiyo. Wallahu a'lamu wa ahkam.